Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani yaqulu ahduhuma, anasema mmoja wao, Allahumma ati munfikan khalafa, wa yaqulu al-akhar, na anasema mwingine, Allahumma ati mumsikan talafa. Kwa hiyo hakuna siku katika siku hata mmoja malaika hao kufanya kazi hiyo, kuomba dua hii, mmoja ana wakiapiza wote wawili. Mmoja anasema Allahumma, e Mola wangu wake, mpe mwenye kutoa badali kwa kule kutoa kwake, na mpe mwenye kuzuia mali yake kutalifika. Kutalifika huku hakuna kaidi, akukutajwa alama kwamba atatalifika mahala gani. Anaweza kutalifika yeye mwenyewe, ikatalifika mali yake, kikatalifika kizazi chake, lakini atatalifika. Maana hii dua anayoomba malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapana budi kuitikia, kwani malaika ni wale ambao la yaasuna Allah ma amarahum, ndio malaika walivyo, hawana maasi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu asiwaitikie dua yao? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fika mwezi wa Rajab, tuongeze jitihada katika infaq, kutoa. Ndio dabul ulama, ndio dabul aulia, ndio mwenendo, ndio tabia ya mawalii wa Mwenyezi Mungu walivyokuwa. Mwenyezi Mungu atujalie baraka zao na atunufaishe nao. Tujitahidi kutoa kwa mwezi wa Rajabu, mwezi wa Shaabani mpaka Ramadhani yenyewe. Wanadamu wafadhili wa Kiislamu sasa hivi wameelekeza kutoa kwao wao ni katika isokuwa khairati. Watatoa kwenye miziki, watatoa kwenye boksa, watatoa kwenye mpira, lakini si kutoa kwenye khairati. Wao maadui zao, chuki zao kubwa ni mambo ya kheri. Kila mwenye kufanya jambo la kheri hawamjui wala hawamuoni wala hawana haja naye, awe ni mwanazuoni, awe ni shekhe, awe ni imamu, awe ni mwalimu, atakiwa afe na njaa ndio fahari Waislamu. Lakini kila ambaye hafanyi kheri ndiyo hela za Waislamu zinakotoka huko. Sasa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itawakuta kila siku, ndugu zanguni. Si mimi, ni Mtume anayesema maneno haya. Mwenyezi malaika wanamuapiza mwenye kuzuia asitoe katika khairati, anaapizwa. Ndio pale mwenye huyo wenda toa kwenye Miss Tanzania, sijui wenda toa kwenye dansa, wenda toa kwenye boxer, huyo mwenye hujaona kama uko sawa, ona ni utapata umaarufu. Hiyo ni laana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekupata. Ya Rabbi, tuwafidhu umati Muhammad, tuelekeze katika kheri, tutende.